Ametoka kama nusu saa hivi iliyopita.
Kijana, una uhakika na unachoongea? Usije ukaingia matatani kwa kumtetea mhalifu.
Hata kama Raji ni mwovu, lakini siwezi kumchomesha kwa askari.
Asofunzwa na mamaye mwanangu hufunzwa na ulimwengu.
Makubwa haya. Hivi naota au?
Kinachokufanya uote nini? Umbea tu bibi wewe. Nyo. Kwanza tunaweza kukusuta hata sisi kama hujui.
Wow. Leo maajabu kweli ase. Yaani nazidiwa baada ya kukuona.
Habari yako?
Binti, hizo salamu zako hapana.
Sijawahi kushindwa kazi. Leo nitawaacha, lakini nina hakika nyinyi ndio mliomuua Edo mdogo wangu.
Nakusalimia mwanangu, habari yako?
Bibi Pumu, huna hazi ya kunizaa bibi wewe. Ukoje?
Nisamehe kama nitakuwa nimekukosea mwanangu.
Hivi mnadhani mtaweza kulipa deni lenu kwa biashara hii?
Kwa unaongea kuhusu nini?
Unajifanya hujui. Kweli? Mama mbaya wewe.
Sijui nini mwanangu. Kwani kuna kitu unajua? Mimi sijui kweli.
Sasa sikiliza nikwambie. Mwambie mwanao asiingie anga zangu. Mimi huku sitamvumilia. Umenielewa eh?
Niambie chochote kile. Mimi sijui.
Unatakiwa wewe mwigizaji. Maana sio kwa kunigizia huku. La! Mama unaigiza wewe.
Sijui mwanangu. Kuna nini? Usinifiche, niambie tu.
Maajabu haya. Sasa nakupa ujumbe. Umenielewa eh? Zuka ingia katika jumba la Big Mama. Huku sitamvumilia, nitamroga. Tena sitaki masela kwenye biashara yangu. Umenielewa? Mwambie abaki mtaani na ulokole wake.
Upo katika hatua ya pili Zuu. Eh? Huyu baba ana hela sana. Au unataka bahati yako ichukue Zena?
Kwa nini usiwe wewe dada? Kama unaweza nisaidie ili mimi niende home.
Kwani unajisikia vipi? Unanitia kwenye wasiwasi ujue?
Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Pengine mama amepata shida.
Sidhani bwana. Tungekuwa tushapigiwa simu. Embu acha uoga bwana. Ukiwa hivyo sasa Utakosa hii bahati. Eh? Unajua leo hii mnaenda kumhudumia wote tajiri.
Wawili? Dada, mbona hayo mambo magumu kwangu jamani? Hapana dada.
Hapo ndo unaponikwaza sasa jamani. Eh? Siku ya sex sio leo. Alafu kuna jambo nataka nikuelekeze, sawa?
Aya, naomba unieleze sasa hivi. Nitapata amani.
Ni hivi.
Habari yako Zena?
Sitaki habari yoyote na wewe kiukweli. Naomba pita na zako.
Unajua Zena, leo ukileta ujeuri mtakosa kazi. Mnatakiwa muwe na ushirikiano.
Hadi tukiwa kwa tajiri, siwezi kupretend kwa kinyago kama huyo. Umenielewa? Amenikuta kazini. Lazima niheshimu.
Zuu, achana naye huyu, sawa? Maneno ya mkosaji tu haya. Hebu nenda ndani. Naamini leo tutapata hela kupitia huyu mchati.
Hey. Mbona hujipendi wewe mwanamke? Hebu mwangalie mwenzako. Nani vile?
Zula.
Yes, Zuu. Ni msafi kweli kama ambavyo unaona. Sio kama wewe, wewe unanuka mdomo kama maharage yaliyochacha. Toka hapa.
Chiko jamani, yaani unanidhalilisha kwa ajili ya mshamba?
Nilikuwa nakuvumilia tu, lakini leo harufu yako imezidi. Tu, tu.
Aya, uende tu, maana ushaga mashindano wewe, sio kwa kunuka huko.
Unatamba sio? Tutakutana sebuleni.
Ole wako mguse huyu. Huyu ndo malikia wangu mimi. Na wewe mbona unanuka kikwapa? Mimi nataka mtu msafi bana.
Nilitembea kwa miguu, samahani.
Unavumilika lakini sio kama yule. Nimetuma milioni kwenye simu yako. Nenda ukawe msafi ili tuwe pamoja.
Sawa, asante.
Asante mwanangu, bila wewe sijui ningekuwaje.
Usijali mama, ni wajibu wangu kuwa hapa.
Nilikuwaje? Maana sijitambua.
Mimi nikukuta tu umeanguka, nikaamua tu nikucheki. Mama, unalia nini?
Jafari, umefuata nini huku?
Mwache, alinisaidia huyu. Nilipoteza fahamu.
Ndio maana sikuwa sawa. Jafari, mamangu yuko sawa?
Nimempa dawa sasa hivi, anaendelea vizuri.
Asante sana, shukrani.
Asante mwanangu. Bila wewe sijui ningekuwa.
Asante sana mama. Haya mama, mimi naenda. Tutaongea baadaye.
Asante.
Tutakuja kuvamiwa siku mama na wewe. Yaani sijui hata upoje mama yangu. Ah!
Kahaba wewe. Kweli Zuu umemfuata dadako katika kazi hii? Eh?
Lakini mama jamani.
Nyamaza wewe. Toka hapa. Sitaki kuongea na wewe chochote kile.
Tupe basi hata muda tuongee.
Hapana, toka. Sitaki kukusikiliza. Nataka niongee na Zuu peke yake.
Nenda tu dada, niache niongee naye.
Mbona usiniambie ukweli mwanangu? Mimi nisiwe chanzo cha kufanya hivyo mwanangu. Eh?
Mama, naomba unipe sikio. Haiko hivyo mama, kama unavyofikiria. Kweli nimejiunga na Big Mama, lakini sio kujiuza. Nataka kukomboa lililopo mbeleni mwetu.
Hapana Zuu. Unadhani kujiuza ndio itatusaidia sisi kulipa deni la milioni 30?
Hapana mama, mi nipo kwa malengo. Siwezi kuuza utu wangu hata iweje. Umenifunza kuwa mwema.
Najua utaongea uongo tu ili uniponze. Ile kujiunga na Big Mama tu, wewe ni kahaba tayari. Unanidanganya mimi? Wewe hapo unataka ujiuze upate maradhi, uje unisumbue mimi. Eh? Nilikutegemea sana mwanangu. Siku zote nilikuwa nakukataza usijiunge na dada yako, lakini umenikaidi mwanangu. Umemwona dada yako ana thamani mtaa mzima, amebadilika jina la Aisha, sasa hivi anaitwa Changudoa. Nataka hivyo mwanangu.
Naumia kuona unanihukumu kabla hujanisikiliza mamangu. Naumia kwa hili.
Sijakuhukumu mwanangu Zuu, ila najua nini kinafuata baada ya hapo. Ni kudhalilika tu katika nyumba yetu. Sasa ni ile tena kunyoshewa kidole kila mtaa. Umenivua nguo mwanangu, sitakuhukumu, ila uniahidi tu kitu kimoja. Nataka uwe mwangalifu mwanangu, utumie kinga ili uepukane na maradhi. Sawa mwanangu? Hata nikisema hapana utaitikia tu, lakini ukinipa kisogo utafanya yale yale mwanangu. Mwanangu, usijisahau mimi nani kwako. Sawa? Mamako naumwa, sina hata nguvu ya kupigana na wewe mwanangu, na wala kukuzuia kwa chochote kile. Mimi siwezi, siwezi mwanangu.
Vipi? Una tatizo gani? Mbona umekuja umenuna hivi?
Yaani huko ni kubaya kabisa. Mambo yanazidi kuwa magumu.
Kwa nini unasema hivyo sasa? Alafu unatakiwa ujue umnasi ili kazi yake kabisa tuikate makali, asiwe na chochote cha kufanya.
Soko langu limeingiliwa na kidudu mtu. Sioni nikimnasa Benji.
Unasema? Yaani yule demu mlokole kaingia kwa Big Mama?
Zuu kaingia rasmi kwa Big Mama. Soko langu lishakuwa gumu.
Nitajua jinsi gani ya kufanya na nitampa shughuli kweli kweli. Maana mimi target yangu ni kuitaka ile nyumba. Hawezi kujipambania kiasi hiki yani.
Hata mimi nilishangaa, maana ilikuwa ngumu sana yeye kuingia pale. Hata mimi nachanganyikiwa kabisa yani.
Naumia sana. Yaani vile baba yake amefanya juu yako, lazima tufanye jambo.
Hata mimi sitaki afaulu. Yaani nataka ashindwe kabisa ili ile nyumba iuzwe.
Alikuumiza ukatoa mimba, alafu na mama pia akakutenga. Lazima wapate maumivu kama maumivu unayopata wewe vile vile.
Sitaki hata kukumbuka upuuzi kiukweli.
Be strong, mami. Ndio maana uko hapa. Yaani hata mimi inaniumiza. Na lazima tuwape maumivu double double kama waliokupa wewe. Usijali. Vipi, unalia nini? Usilie, hebu niambie.
Baba na mama hawapo. Kaja baba Zuu. Amenipiga na kunibaka.
Nini?
Baba Zuu amenibaka. Amenibaka.
Harake ndo naniachie hizi kizaazaa mwenyewe.
Mama, Raji ni mtu mzima. Sidhani tena kama kuna haja ya kuhangaika naye. Achana naye asikuumize kichwa mama. Eh?
Mtu pekee anayekusikiliza ni wewe tu. Naomba achaneni na hayo madeni, rudisheni hati yake.
Mama, hizo hati za nyumba mimi sina. Eh? Nimeshazungumza kabisa kwamba kwenye mkumbo wa Raji mimi sihusiki mama yangu. Ulisha kuniona mimi na makundi na Raji? Sasa hebu naombeni mniache mimi nikasome. Sawa mama? Alafu kingine mama yangu, naombeni msinipigie simu wala kunitumia meseji zenu za kuhusu Raji. Niacheni nisome mama, sitaki kuchanganywa kabisa. Sawa mama?